Baba, katika jina la Yesu, asubuhi tunapojifunza neno lako Mungu, naomba ukafungue macho yetu, ukafungue akili zetu tupate kuelewa katika jina la Yesu. Amen. Tumesema tumeanza mwezi huu kujifunza ukuaji wa kiroho, kukua kiroho. Na kwa nini tunasema tunajifunza kukua kiroho? Ndio lengo la kanisa kwa mwaka huu wa 2025. Tuna focus kanisa liweze kukua kiroho. Kwa hiyo nikasema kama kiongozi wa idara ya ualimu, basi niweke misingi ambayo na walimu wengine wakija kuandaa huko masomo watakuwa wanajua uelekeo wetu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema kwa nini tunatakiwa kukua kiroho? Kwa sababu mtu ni roho, anayo nafsi na anaishi katika mwili. Mwanadamu tofauti kidogo na viumbe vingine. Mwanadamu ni roho. Mwanadamu ni roho, lakini anayo nafsi, alafu ana mwili ambao anautumia kuishi katika dunia hii. Mara tu muda wake wa kuishi duniani utakapofika, roho ya mwanadamu inatengana na mwili wa mwanadamu, na mwili unazikwa hapa, basi roho inakwenda huko mahali inapopaswa kwenda. Kwa hiyo mtu ni roho. Kwa hiyo tukasema wako watu aina mbili. Kuna mtu wa kwanza anaitwa mtu wa asili, natural person. Pamoja na kwamba huyu mtu ana roho, lakini tukasema huyu mtu wa asili roho yake imekufa. Haleluya. Kwa mujibu wa Biblia, roho yake huyu mtu wa asili imekufa. Haleluya. Ukisoma kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza inasemaje? Sura ya 2 mstari wa kwanza inasemaje?
Efeso sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Mstari wa kwanza. Ehe. Inatosha hapo mtumishi. Mlikuwa wafu. You were dead. Spiritual dead. Huyu mtu anakuwa amekufa, amekufa kiroho. Haleluya. Amekuwa amekufa kiroho. Ukisoma kwenye Warumi 8, hebu soma Warumi 8.
Warumi 8,
Hebu anzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru, bali na sheria ya dhambi na mauti.
Ehe. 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 Yes.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika
Nenda mstari wa 5 moja kwa moja.
kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili.
Subiri kwanza kidogo hapa. Kwa hiyo huyu dead, huyu mtu ambaye amekufa kiroho, Biblia inasema ni mtu anayeufuata mwili, anaishi kwa kuongozwa na mwili. Naomba nitumie neno senses. Anaishi kwa kuongozwa na mwili, anaufuata mwili. Roho yake haiwezi kumuongoza, anaongozwa na mwili. Ndio anasema wale wafuatao mwili. Endelea.
Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuata.
Ehe. Ngoja subiri, subiri. Uyafikiri mambo ya mwili. Yaani anaongozwa kwa fikra za mwili. Hapa kwenye eneo la nafsi hapa. Hapa kwenye eneo la nafsi pana taarifa hapa huwa zinaingia hapa. Kwa Kiingereza hii ili eneo wanaliita reasoning faculty. Reasoning faculty.
Eneo la kupambanua ufahamu. Kwa hiyo anasema huyu mtu wa asili ambaye amekufa kiroho anafikiri mambo ya mwilini. Namna pekee ambayo anapokea taarifa zinazomfanya aweze kufikiri, kuwaza, kuona ni kupitia mwili. Ehe, endelea.
Maana wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo roho huyafikiri mambo ya Roho.
Endelea.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, na bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Umeona eh? Kwa hiyo kwa sababu huyu anaongoza na mwili, nia ya mwili, the mind, Kiingereza ndo anasema
The mind of the flesh.
mind of the flesh. Huu mwongozo wa taarifa, ufahamu unaoletwa, unaongozwa na senses, Biblia inasema ni uadui juu ya Mungu. Haiwezekani. Utaona ukisoma hapo mbele anasema haiwezi kumpendeza Mungu. Haiwezi kumpe. Kwa hiyo huyu mtu hana namna anavyoweza kumpendeza Mungu, anaongozwa na mwili, haiwezekani kumpendeza Mungu. Huyu mtu always atakuwa mbele katika sura ya Mungu, atakuwa ni muasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hali yetu ilivyokuwa huko zamani. Watu hawa si shida kwao, hawana chochote ambacho wanaweza kupokea kutoka kwa Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 14 anasemaje?
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Biblia inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu.
Yaani huyu hakuna namna anavyoweza kupokea information, taarifa, maarifa kutoka kwa Mungu. Kimsingi ametengana kabisa na Mungu. Labda tuseme huku ndio Mungu alipo. Kuna separation kabisa kati ya roho yake na Mungu. Hakuna namna anavyoweza kuyapokea mambo ya Mungu. Anaweza kawa mtu wa dini kwa sababu ya roho. Unajua roho asili yake ni Mungu, na kwa sababu kuna utengano kati ya Mungu na roho ya mwanadamu kwa sababu ya kifo hichi ambacho kimetokea hapa, huyu mwanadamu wa tabia ya asili, kwa sababu tu ile njaa, kiu ya roho yake kuhusiana na Mungu, basi anakuwa mtu wa dini. Anakuwa tu mtu wa dini, anaweza tu akawa mtu wa kwenda kanisani, anaweza tu akawa tu mtu wa kusema namwamini Mungu, namshukuru Mungu, lakini hakuna namna ambako huyu anaweza kuyapokea mambo ya roho ya Mungu. Hawezi kupokea ufunuo wa kimungu, revelation knowledge. Hawezi kupata maarifa ya kimungu kama yanavyofunuliwa na Roho Mtakatifu kwenye neno la Mungu, hawezi kuyapokea. Kwa hata akijitahidi huyu mtu, hata akisoma Biblia, akiwa anajifunza, sana sana tu ataishia kutafuta tu mambo ya duniani duniani. Ndio hizi injili za siku hizi unaona, Watu tu wana target tu maisha sasa hivi tu ya hapa duniani na nini. But kupata ufunuo wa Roho Mtakatifu, kulipata neno la Mungu, panahitaji hatua nyingine itokee kwenye maisha ya mtu na aweze. Anafanyaje sasa? Tunasema huyu mtu anapokea neno la Mungu, anazaliwa mara ya pili. Hebu soma Ezekiel sura ya 11 mstari wa 19. Sura ya 11 mstari wa 19 inasemaje?
Ezekieli sura ya 11 mstari wa 19, Biblia inasema, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama.
Kwa hiyo Mungu akaahidi kufanya mabadiliko katika roho ya mwanadamu. Haleluya. Akaahidi kufanya mabadiliko katika moyo, hii spiritual dead. Mungu hakutaka kuiacha hivi, kwa sababu lengo la Mungu ni kutengeneza mahusiano yake kati ya yeye na mwanadamu. Kwa hiyo Mungu akaahidi. Ezekiel 36:26 inasemaje tena?
Ezekiel 36 mstari wa 6,
Wa 26 inasemaje?
Mstari wa 26 Biblia inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Hiyo ni 26, eh?
Yes.
Ile 19 nasemaje?
Ile 19, Ezekiel
Ezekiel 11:19 zinafanana, eh? Yeah.
11:19 Biblia inasema, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama.
Ehe. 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 Nitauondoa. Ehe, na hebu rudia tena 36 26.
Ezekiel 36:29 26 Biblia inasema hivi,
26. Ah.
nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitautoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Aha. Ah. Ah. Kwa hiyo Mungu aliahidi kupitia neno lake kufanya mabadiliko kwenye roho ya mwanadamu. Unajua Biblia inatumia neno moyo na roho kama interchangeable kwenye roho ya mwanadamu. Kwa hiyo kilichotokea ni recreation, kuumbwa upya. Hebu soma Waefeso sura ya 2 mstari wa 10.
Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 10 Biblia inasema hivi, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema.
Inatosha hapa. Tuliumbwa katika Kristo Yesu. We were recreated. Kwa hiyo kilichotokea kwa sababu ya ahadi ya Mungu ya kufanya jambo jipya katika maisha ya Mungu ya mwanadamu, roho ya mwanadamu ikawa recreated, ikaumbwa upya. Haleluya! Ikaumbwa upya, ikawa recreated upya. Haleluya! Matokeo yake sasa huyu mwanadamu akazaliwa mara ya pili. Mwanadamu sasa kwa kuliamini neno la Mungu, kulisikia na kuliamini neno la Mungu, akazaliwa mara ya pili. Haleluya! Huyu ni born again sasa. Born again. Akazaliwa mara ya pili. Roho yake ikaumbwa upya, recreated. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 6:17 Biblia inasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Roho yake ikaungana na Roho Mtakatifu, au sio? Roho yake vikaungana na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu, huyu mtu akawa amezaliwa mara ya pili. Haleluya. Akazaliwa mara ya pili, akawa hai. Haleluya. Rudi kule tena kwenye Wakorintho wa pili sura, Wakorintho wa kwanza sura ya pili.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2.
Hebu soma mstari wa 10, nasemaje?
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, kwa maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Endelea tena. Mstari unaofuata.
Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Maliza tena, endelea.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Endelea tena.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Huyu anazungumza huyu mtu ambaye amezaliwa mara pili. Yule wa kwanza alikuwa hana hiyo capacity ya kuyajua mambo ya Mungu. Endelea.
Nayo twanena si kwa maneno tunayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho.
We are not according to the senses, but according to the spirit. Yani baada ya kuzaliwa mara ya pili sasa tunayo capacity ya kupata revelation knowledge. Endelea.
Anasema tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Umeona? Yani tunayo capacity sasa hivi ya kuinterpret, ya kutafsiri mambo ya rohoni kwa namna ya roho. Yule mwanadamu wa kwanza ile hawezi. Endelea.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu,
Yule wa kwanza huku ni upuzi kwa sababu hii ni dead. Endelea.
kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Maliza.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote,
Umeona sasa sisi wa rohoni tunaweza tunayatambua.
wala yeye hatambuliwi na mtu.
Hatambuliwi na mtu. Tunaweza tukapokea mambo ya rohoni.
Sisi tuko kwenye advanced level ya maisha, tunaweza tukapata mambo ya rohoni, mambo ya roho ya Mungu, tofauti na mwanadamu. Hebu urudi kwenye ile Warumi 8 utaona sasa anatuelezea sasa ile Warumi 8 ile anafanya ana contrast mtu wa rohoni na
Warumi 8. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Umeona sisi sasa tunayafikiri mambo ya roho, yani our thinking level inatakiwa iwe to according to the spiritual knowledge, revelation knowledge. Tunayafikiri mambo ya rohoni. Umeona eh? Sisi level yetu sasa hivi we are above the sense knowledge. Tunavuka, we have another capacity ya kufikiri mambo ya rohoni. Endelea.
Samahani mwalimu, naona mko wawili, hawa wengine hawafollow ni Warumi 8 ngapi?
Ndio.
Maana kama watu wana lap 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 lap. Naomba kidogo spidi upunguze, uwe unaandika na maandiko ya watu wanafollow.
Hawajaipata ile spidi ipungue na maandiko hapa. Maandiko yetu hii tunasoma Warumi 8
Warumi 8 kuanzia mstari wa 5.
Warumi 8 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Umeona eh? The mind of the spirit ni life and peace. Ni uzima na amani. Imeisha hiyo eh? Amemaliza eh? Kucontrast hapo eh? Amemaliza eh? Kwa hiyo, kwa nini tunasema tunatakiwa kukua kiroho? Kwa sababu tunayo maisha ya rohoni na bado vile vile tunao mwili. Tulisoma wiki iliyopita kwamba kuna vita ya upinzani kati ya mwili na roho kwa muamini. Tumesoma kwenye ile Wagalatia wiki iliyopita ya kwamba hivi vitu vimekuwa vikishindana mara kwa mara kati ya roho na mwili. Haleluya! Mwamini aliyezaliwa mara ya pili akishindwa na mwili anatengeneza mtu wa tatu anaitwa a carnal mind Christian, mtu wa mwilini ambaye amezaliwa katika mwili lakini anaenenda, amezaliwa katika roho lakini anaenenda katika mwili. Matokeo yake anakuwa spiritual infant. Paulo anawaita watoto katika roho, anasema anawanywesha maziwa, hawezi kuwapa chakula kigumu, wanabidi tu wapokee maziwa maziwa tu basi na mambo yale ya mwanzoni ya awali awali, kwa sababu bado akili zao hazijaweza kupambanua. Haleluya! Ndio maana unakuta wapendwa, yani wapo tu kanisani, they don't have revelation knowledge. Wataenda tu, matokeo yake kwa sababu wanaongozwa na senses, wataangalia upepo wa dunia sasa hivi ni magari, majumba, na fashion za dunia, basi wanatengeneza mahubiri yao na mafundisho yao kutokana na upepo wa dunia. Ukiendesha Prado kama ya kwangu ile ya mwaka 2022, basi unaonekana wewe ndio umefanikiwa. Injili zote zinatengenezwa kutokana na hivyo, pokea Prado, si pokea nini. Yaani tuna kwa sababu we don't know what we have. Umeona eh? Tunaendeshwa na sense knowledge. Tunafuata dunia inavyotaka, lakini sisi tuna deeper things. Tuna mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia, mambo ambayo Roho Mtakatifu amewaandalia wala mpendayo. Ni above the senses, above the knowledge hizi za kawaida, mambo ambayo Mungu ametuandalia. Hayo mambo tunayapokea katika namna ya rohoni, na tuna uwezo wa kuyapokea namna ya rohoni kwa sababu tumezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo nimesema inabidi mchakato sasa wa ukuaji wa kiroho ufanyike kwa sababu tunayo haya maisha ya rohoni ambayo inabidi maisha ya rohoni haya yaendelee kukua na kuifunika haya maisha ya mwilini ya senses. Hiyo process hiyo mpaka Yesu atakapokuja unaitwa mchakato wa kukua wa kirohoni. Au Paulo sehemu nyingine anasema tunakuwa mpaka kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo. Yaani tunafanana na Kristo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hebu soma Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 inasemaje?
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Biblia inasema
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Terminology anatumia Paulo wakati mwingine unabidi uyaelewe vizuri. Utu wa nje unachakaa, yani mwili wetu unazeeka na nini, lakini utu wa ndani unafanywa imara kila siku. Maisha yetu ya rohoni yanafanywa imara kwa mchakato wa ukuaji wa kiroho. Kwa hiyo hiyo ni process ambayo mwamini yoyote anatakiwa apitie. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso 3:16.
Waefeso 3:16 Biblia inasema, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Umeona? Utu wa ndani unafanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake. Kwa hiyo mchakato huo ndio unaitwa mchakato wa ukuaji wa kiroho ambao tunautarget uweze kutokea kwa kanisa kwenye mwaka huu wa 2025. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema process hii ya ukuaji wa kiroho inamfikisha mwamini kwenye kitu kinaitwa developed spirit, Developed spirit au maturity, Yaani mtu ambaye ameiendeleza roho yake, Ndio anafikia sasa kwenye moja kati ya matokeo kuna yanaitwa tunda la Roho. Haleluya. Tunda la Roho. Tunda la Roho ni matokeo, process ya mchakato wa ukuaji, a developed spirit ambayo imetokea kwa mwamini, amefikia, amepata tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii process tumesema tutaiangalia inavyotokea, na ni muhimu sana kwa sababu kimsingi maisha yanaanzia roho. Mwambie jirani yako maisha yanaanzia rohoni.
Maisha yanaanzia rohoni.
Yaani kimsingi maisha yanaanzia rohoni. Moja kati ya uwekezaji mkubwa unatakiwa kuufanya mwaka huu kama unataka kufanikiwa, me I'm telling the truth. Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako yote mwaka huu, hakikisha unaiendeleza roho yako. Haleluya. Kunakuwa na mchakato huu wa ukuaji katika roho yako. Tutaangalia mambo mawili matatu hapa ambayo yanaipata roho iliyoendelezwa, a developed spirit. Kila kitu kinaanzia rohoni. Ukifanya uwekezaji mkubwa katika roho utaona mabadiliko makubwa. Nini kilicho happen kwenye roho yako? Haleluya. Uta respond nini kilichotokea kwenye roho yako. Mambo, haleluya. Nataka sasa nigusie mambo machache tu ambayo yanamtokea mtu ambaye ameiendeleza roho yake au mchakato wa ukuaji.
Mwalimu, samahani kidogo.
Yes.
Kama unaweza kuruhusiwa kuuliza swali au kama labda ni wiki ijayo.
Karibu. Karibu, karibu.
Nina maswali mawili. Swali la kwanza, naweza kujitambua vipi kwamba mimi sio mtu wa rohoni kivile, isipokuwa ni mtu wa tabia za mwilini?
Tabia za mwili. Swali zuri sana.
Mtu wa tabia za mwili. Yaani kuna tabia ipi au kuna mambo yapi nikiyaona kwenye maisha yangu, kuna mambo yapi yanaweza kunipa mimi indicator, huku nakokwenda huku naelekea kuwa mtu wa tabia ya mwilini, sio mtu wa nini?
Sawa sawa. Sio mtu wa rohoni.
Sio mtu wa rohoni. Yaani naweza kujifahamu ili kusudi niwe basi najishtukia mimi mwenyewe mapema kabla ya mambo yani kabla mambo hayajachanganyia huko.
Uanze kujifanyia tathmini. Mapema kabisa.
Nakuta ndio nimezama huko huko mpaka na mahubiri mwisho nabadilisha.
Sawa.
Yaani nahamishia huko huko. Hiyo ilikuwa la kwanza, lakini la pili, nini kinatokea mimi ambaye yani roho yangu imefanywa upya, Nimezaliwa mpya, Roho Mtakatifu ameingia kwangu. Nini hasa huwa kinatokea mpaka mambo ya mwilini yanakuwa na nguvu kwenye maisha yangu? Kwa sababu kama unakumbuka hii ni wa Galatia 5:16 nasema kwamba siku zote mwili utamani kupingana na roho.
Na roho.
Sasa inatokea nini mpaka mimi mtu mimi wa rohoni mimi mambo ya mwili yanakuwa na nguvu mpaka yananishinda, yaani nakuwa kana kwamba sijaokolewa vile. Yaani kama vile mtu ambaye roho yake inakuwaje mpaka nini mchakato gani unakuwa umetokea hapo mpaka inatokea hivyo?
Inakuwaje mwili unashindwa na roho? Sawa kabisa.
Ili kusudi nikishakuwa mimi naelekea kwenye mchakato, najua sasa hivi nakoelekea hapa naelekea kutii mwili, ili nijiandae mapema nisije nikaingia sasa, badala ya kuwa naitii roho na kuwa natii mwili. Natamani mambo ya rohoni lakini siyapati, kama yale yanayozungumzwa kwenye kitabu Warumi nafikiri sura ya 7 ile sema kutaka nataka ila kutenda aka.
Sawa sawa. Swala la pili tutalijibu kuanzia wiki ijayo. Lakini swala la kwanza, swala la pili tutalijibu kuanzia wiki ijayo. Lakini swala la kwanza nataka tulijadili wote pamoja. Swali la kwanza, yaani mambo gani ambayo yanaweza kunifanya mimi nijione yanaashiria kwamba mimi ni mtu wa tabia za mwilini.
Yanaashiria tabia za mwili.
Kama tulivyosema, jambo la kwanza, Warumi anasema unaendeshwa na mwili.
Yaani kuonyesha mwili ndio kitu gani yani roho?
Kuendesha na mwili.
Yaani mwili ukikasirika mimi nakasirika, yaani vipi tunataka kinagaubaga maana nifunze kukua kiroho.
Ya, kweli kabisa. Mchungaji anachambua. Nani anaweza kusaidia kujibu labda mwanafunzi? Kuna mkono? Haya, haya.
Mimi naomba nijibu tu.
Ngoja tuende hapo, atajibu kutoka utajibu.
Mi naomba nijibu kirahisi sana. Naomba najibu jambo moja tu kwanza, sitajibu mambo mengi. Jambo la kwanza, unaweza kuja kanisani. Kitu cha kwanza unaweza ukafikiria ukasema, hivi leo mchungaji Masatu amevaaje leo? Nguo zake alizovaa leo hizi, hata sio nzuri, hajapendeza. Lakini Joshua leo kapendeza sana. Pastor Madu hapa, yaani kapendeza kweli.
Pia
Yaani unaanza na hadithi zako ukitoka kanisani unaanza kuwaza, fulani, ulimwona fulani alivyovaa leo? I say, yani fulani alivyovaa leo, yani vichekesho, yani fulani, fulani kapendeza.
Unakuwa unayafikiri mambo ya mwilini. Ayo, karibu. Karibu. Karibu mzee Basi.
Ya maandiko yote ambayo tumesoma yanaeleza tabia za mtu wa mwilini. Kwa hiyo jambo la kwanza ameligusia mzee Igwacha kama linavyosemwa kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 5 kwamba mtu wa mwilini huyafikiri mambo ya mwili. Lakini mimi niseme inatokea kwenye kipaumbele. Kufikiri mambo ya mwili sio dhambi, lakini ni yule mtu ambaye nini kinakuja kwanza, yaani nini anaelekea wapi kwanza kwenye fikra zake, nini, vitu gani vinamvuta zaidi, vitu gani vina trigger interest yake zaidi, vitu gani anaweza kuvivumilia au kuvipursue.
Sio dhambi. Sawa sawa.
Hiyo kwenye kipaumbele inaweza kukwambia ama we ni wa mwilini au ni wa rohoni. Kwa mfano, mtu wa mwilini anafanya vitu kwa sababu ni taratibu. Mtu wa mwilini anafanya vitu kwa mfano ukiangalia hata madhehebu ya wenzetu ambayo sio ya kiroho, wao ndio wanaongoza kwenda kanisani. Kwa hiyo kwenda kanisani peke yake sio kipimo cha urohoni, lakini the motive, yani ile motive inayokufanya unaenda kanisani. Kuomba peke yake wala sio kipimo cha kuwa rohoni, lakini kwa nini unaomba, yani kilicho nyuma, ile motive inayokufanya ufanye mambo ya rohoni ndio inaweza kutuambia ama wewe ni wa rohoni au wa mwilini.
Lakini vile vile Biblia inaeleza mtu wa rohoni, wa mwilini hawezi kuyapokea mambo ya rohoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutaona pia kwamba kwenye ibada kwa mfano, kukiwa na uwepo wa Mungu, watu wote wa rohoni huwa wana catch fire, yani wanazama.
Mm. Mm. Mm.
Tukikuona wewe yani umekaa unatushangaa, tunajua lile neno linavyosema kwamba wa mwilini hawezi kuyapokea mambo ya rohoni.
Hawezi.
Kuna watu wakati wa kwaya watachangamka, lakini wakati wa neno lazima wasinzie.
Eh, eh,
Yaani inawezekanaje kwamba neno wewe sio interest yako?
eh, eh.
Huwezi kuwa mtu wa rohoni hata kidogo.
Amina.
Kwa sababu mtu wa rohoni kwanza anayafikiri, yani priority yake iko kwenye mambo, anavutwa zaidi na mambo ya rohoni, lakini ana uwezo mkubwa wa kudaka mambo ya rohoni, lakini motive nyuma yake inakuwa ni interest za ufalme, za rohoni.
Eh, na mambo ya rohoni. Eh, mambo ya rohoni. Eh, za ufalme. Amina.
Kwa hiyo utakuta kuna mtu mwingine hata tupo kwenye maombi ya kuombea kanisa, yeye yuko busy anaombea miradi yake, anaombea watoto wake.
Eh,
Katikati ya maombi ya kanisa ya kuombea kanisa, Bwana kumbuka biashara yako, huyu wa mwilini huyu.
eh.
Kwa sababu yeye hata motive iliyomleta kwenye maombi hataki kudaka ajenda ya ufalme au ajenda ya rohoni.
Eh, eh. Yeah.
Yeye anavutwa zaidi na mambo ya mwilini.
Yeah. Nafikiri majibu yote yako vizuri, yana fall kwenye ile mtu wa mwilini huyafikiri. Hebu tuangalie fikra, labda fikra zake. Unajua fikra ni mchakato wa mawazo. Ule mchakato wa mawazo, ule mchakato wa mawazo unaotengeneza mtazamo wa mtu, unaotengeneza uelewa wa mtu, ndio unaitwa fikra. Kwa hiyo hapa nafikiri ni eneo la kwanza kabisa la kuanza kujifanyia tathmini kwamba wewe ni wa mwilini au ni wa rohoni, kwamba unaendeshwa na senses au unaendeshwa na revelation knowledge na mambo ya rohoni kama yanavyofikiriwa na Mungu. Kwa hiyo utaona mtu wa mwilini fikra zake zinampelekea kwenye kuona mambo tofauti na mtu wa rohoni anavyoyaona mambo, kwenye kuamini tofauti na mtu wa rohoni anavyoamini, kwenye kuenenda tofauti na mtu wa rohoni anavyoenenda. Fikra za mtu wa mwilini zinampelekea kwenye kuchukuliwa na mazingira zaidi. Anapelekeshwa na mazingira, anapelekeshwa na mambo ambayo senses zake ndio zinamwambia, anaziamini taarifa za senses zake zaidi anavyoziamini taarifa za ufunuo wa neno la Mungu kama unavyofunuliwa na Roho Mtakatifu. Hata lugha yake mtu wa mwilini utamjua tu. The way ukili wake utauona kupitia maneno yake anayoyazungumza. Unajua mtu anaweza akawa anaongea tu hadithi ya kawaida tu, lakini ukimsikiliza vizuri utaona nyuma kuna spirit of fear, kuna spirit of discouragement, kuna hali fulani ya kushindwa. Utaona kabisa huyo mtu senses zake umwilini umemtawala zaidi ya revelation ya neno la Mungu inavyomzungumza.
Labda nitaka niongezee mchungaji, nimekumbuka neno hili la Wagalatia ambalo najua mlilisoma wiki iliyopita.
Eh. Eh.
Wagalatia 5, tusome kuanzia ule mstari wa 17 mpaka wa 24.
Ah. Ah. Mm.
Biblia inasema, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata muwezi kufanya mnayoyataka.
Mm. Mm.
Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria.
Mm.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, uzushi, faraka, usuda, ulevi, ulafi, mambo yanayofanana na hayo.
Mm. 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 Mm.
Katika hayo nawaambia mapema na nimekwisha kuambia, watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bali tunda la Roho ni upendo, amani, uvumilivu, furaha, utu wema, upole, kiasi.
Mm.
Na juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo hapa pia tunapata sifa za watu wa mwilini, pia za mwili. Ni watu wanaoenda kwa miemko, naweza kusema.
Mm.
Na baadhi ya manabii wa uongo wa siku za leo wamewajua sana hawa watu. Wanajua namna ya kuwasisimua kwa sababu wao wanaenda kwa hisia, hawaendi kwa roho. Hisia za mwili zinawaendesha zaidi. Na ndio maana watu hawa ni rahisi kuwaona kanisani mwisho wa mwezi. Yaani akiwa na hela ndio anakuja kanisani. Wanaendeshwa sana na mihemko na hisia za mwili. Lakini la pili, huyu anasema wanaenenda kwa sheria. Ni watu wa sheria, sio watu wa rohoni. Najua Biblia inasema mtu wa rohoni hayuko chini ya sheria. Ni watu wa utaratibu. Ukiwa na mchungaji kama huyu yuko radhi kumnyamazisha Roho Mtakatifu ili ratiba izingatiwe. Ukienda kwenye makanisa ya namna hii, wao wanafuata liturujia tu, yani usituletee mambo mengine. Ni watu wa nini? Sheria. Na ndio kinachowafanya wanaenda makanisani hawa, kwamba Jumapili ni siku ya kanisani.
Wa sheria.
Iliwekwa sheria toka mtoto, mtu amekuwa aiachi mpaka mzee. Lakini kinachompeleka kanisani ni sheria, kwamba nisipoenda sitazikwa nikifa.
Amen.
Sheria. Ni watu wanaoweza kuperform kwenye sheria.
Okay. Yep.
Bila sheria hawafanyi mambo ya Mungu.
Mfano. Sasa.
Lakini la mwisho ni matunda.
Matunda.
Utawatambua kwa matunda. Ndio ameyataja pale yale matunda ya mwili. Ni watu wa husuda, watu wa wivu. Masatu ukinunua gari wao inawauma hata kama wapo kanisani. Yeni inauma tu, yeni inamkuta tu inauma tu.
Nimeumia.
Mama askofu kanunuliwa gari, yani kuna mtu anateseka, yani hata Madu sio mume wake lakini anateseka tu. Hii ndio matunda, anakuwa wa mwilini.
Huyo anakuwa wa mwilini. Ajihoji kabisa anakuwa ni mtu wa mwilini.
Ndio yametajwa hapa. Alafu yamesema na yanayofanana nayo.
Na hayo.
Ake kasamalize hayo, kasema machache.
Sawa kabisa. Safi kabisa. Ametuwekea vizuri mpaka na mimi nimepata mchango. Kwa hiyo tumesema cha kwanza, cheki fikra zako. Cheki fikra, ule mchakato wa kufikiri unakupeleka kwenye kuona nini, kwenye kuamini nini. Cheki ule mchakato wa fikra zako. Wewe ni mtu wa kukata tamaa tu, ni mtu wa unateswa kwenye fikra zako, versus neno la Mungu jinsi linavyosema. Ukifanya tathmini ya fikra zako utajijua kama unaenenda katika mwili au unaenenda katika roho. Unaenenda katika mwili. Lakini la pili ni kama walivyosema ni kwenye tunda la roho au tunda la mwili. Kama unaishi mwilini basi tunda la mwili litajidhihirisha kwako, mambo kama uasherati, mambo kama uongo, mambo kama usengenyaji. Nimejaribu kurecite hii Wakorintho wa kwanza sura ya 3, Paulo anapoambia Wakorintho kwamba nyinyi ni watu wa tabia ya mwili, kama kwenu kuna usuda, kuna fitina, kuna masengenyo, ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Hayo mambo unataka kuongea mchungaji?
Mwaka jana mwishoni mwishoni hapa ulikuwa unafundisha kuhusu sisi tulikuwa watumwa wa dhambi, lakini tumegeuzwa kutoka kwenye utumwa wa dhambi tumeingizwa kwenye utumwa wa haki.
Haki, yes.
Sasa nimepata wazo wakati mzee wa kanisa anaongea hapo, ile namna ambavyo kule umwilini ni kufuata sana taratibu au sheria kwa kuhofia mambo ambayo yatakupata nje ya sheria. Kadhalika huku kwenye haki kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviishi kwa haki.
Kwa haki, yes.
Ehe. Ikitokea unashindwa kuviishi kwa haki, ina maana umerudi kule kwenye utumwa wa dhambi.
Umerudi kwenye utumwa wa dhambi, for sure.
Hicho tukizingatie wakati tunazingatia kwamba sisi hatutembei kwenye sheria, lakini sisi ni watumwa wa haki.
Amina, amina. Kwenye sheria.
Kila unapokuwepo zingatia haki yangu ni nini mbele za Mungu, mbele ya kanisa.
Very important.
Asante.
Asante sana kwa kazi hiyo hiyo. Safi kabisa. Kwa hiyo nikasema la pili.
Mchungaji, ni kazi hapo kwenye fikra hapo. Kwenye fikra ni sehemu rahisi sana ya kujipima kama wewe ni wa rohoni au wa mwilini.
We still have time.
Yaani mwanadamu ni mjumuisho wa fikra zake. Ukiona Jumatatu mpaka Jumamosi hujamuwaza Mungu, hujawaza Yesu, hujaupata ufunuo wowote, hujafikiria kwa habari ya kazi ya Mungu wala ufalme wake, hakuna namna wewe ni wa rohoni.
Hujapata ufunuo wa neno. Hakuna.
Wewe ni wa tabia ya mwilini.
Tabia ya mwilini. Sawa kabisa. Ni vizuri, unajua fikra ni eneo moja zuri sana la kufanya tathmini ya urohoni.
Kabisa kabisa. Nilikuwa nataka leo ni, lakini nitaifanya wiki ijayo, nikueleze moja kati ya product za zaidi ya tunda la Roho zinavyoonyesha kwa mtu ambaye ameiendeleza roho yake. Kuna mambo machache, sijui kama naweza dakika 10 nafikiri naweza nikayazungumza hapa chap chap, manake utaona yanayokwenda na develop spirit. Mtu wa rohoni, mtu ambaye mchakato wa ukuaji umetokea, mtu ambaye mchakato wa ukuaji umetokea. Jambo la kwanza, faith itakuwa produced, yani faith au kuamini, Imani. Imani. Ukiona una struggle sana kwenye eneo la imani, kumwamini Mungu, kuliamini neno lake, ni moja ya dalili ya kwamba bado vita ya mwili na roho kwako ni kubwa. Inabidi mchakato wa ukuaji ufanyike sana. Yaani unapata kati ya neno la Mungu na mazingira yako, kuliamini mazingira ni rahisi sana kuliko kuliamini neno la Mungu. Una kazi ya kufanya kuupa mchakato. Kwa sababu sina muda, siongei sana, lakini kuna kitu cha pili, ujasiri, courage. Ujasiri ni moja kati ya spiritual forces, yani ni courage. Biblia inasema mwenye haki ni majasiri kama simba. Unakuwa na courage. Unapita kwenye misukosuko, una ujasiri. Watu wanashangaa tukio hili limemtokea huyu mtu, lakini unakuwa jasiri. Ile kitu sio normal, ile kitu sio kawaida, ile kitu ni matokeo ya develops. Lakini ukiwa wewe tu ni mtu ambaye huna hii ujasiri, check check check, inawezekana mwili unakuendesha, unakuwa wewe ni mtu wa ujasiri. Lakini kuna kitu cha tatu, Kiswahili chake hii inaitwa joy. Unajua joy sio happiness. Raha, Raha, joy, raha. Unajua happiness inatokea kama hivi leo mama mchungaji kapata gari, au si? Anaweza akawa na happiness, furaha yani wiki nzima hii, lakini furaha hiyo inafanya ina nini? Ina sababu, au sio? Ile senses zake zikisha sense kwamba muda wa furaha umeisha, zinamrudisha tu kule kule kwenye maisha yake ya kawaida. Lakini joy haina mazingira, haina sababu. Iko mambo yote yamekataa. Senses zote, senses zako zinakwambia kila kitu kimekataa, lakini furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Hiyo ni dalili ya kwamba roho yako ina undergo mchakato wa ukuaji. Yaani unakuwa ni raha. Unakuja hapo unamsifu Mungu, una raha moyoni, sio kwa sababu mambo ya mazuri, lakini ndani ya roho yako kuna some revelation knowledge. Roho yako inapokea ufunuo wa kimungu ya kwamba yani someday somehow it is well, it is well, it is well with my soul, with my soul, it is well, it is well with my soul.
With my soul, it is well, it is with my soul.
Yani unajua kabisa mtetezi wangu yu hai. Senses zote zinakwambia no, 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 no bwana, no, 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 no. Lakini kuna kuwa na furaha. Ile ni mchakato wa ukuaji wa lakini kuna kitu cha nne kinaitwa the will to win, ule utashi wa kushinda. Unajua kuna watu wanashindwa na maisha ni sio kwa sababu mambo magumu, sio kwa sababu hawana akili, sio kwa sababu hawana uwezo, hawana spiritual forces zinazowa drive kuwin. The will to win. Yani wewe kwenye magumu kuna nguvu inakupush kukuelekea kwenye ushindi, unapush milango iliyofunguka. Una ule ujasiri wa kuweza kushinda, ule utashi wa kushinda. Zote hizi ni sifa nyingine nitakuelezea siku nyingine, lakini kuna hope, tumaini, Kuna wisdom, hekima ya kimungu, Wisdom, hekima ya kimungu. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30, Biblia inasema Kristo amefanyika hekima kwetu. Kunakuwa na wisdom. Unajua wisdom ni tofauti na knowledge. Wisdom ni application. Wisdom, hekima ni application, namna ya kutumia maarifa. Kuna watu wamesoma, kuna watu wana maarifa. Tunafundishwa hapa neno la Mungu miaka Januari to Disemba, miaka mitano, lakini ile application ya neno la Mungu ndio inaleta hekima, hekima ya kimungu, wisdom. Unakuwa tu ndio wengine mpaka wana develop, wanakuwa wanasema ile karama ya hekima. Yaani unakuwa ni mtu wa maarifa, unakuwa ni mtu wa hekima fulani ambayo inaleta ufumbuzi. Hiyo yote nao ni mchakato wa ukuaji wa kiroho. Mambo haya yanaweza ukayapa tathmini na mambo mengine mengi tu ambayo unapata nafasi tena. Lakini kuna negative forces nyingine ambazo mtu anaenenda sana katika mwili, anaenenda sana katika mwili, roho yake inatengeneza. Hizo nazo zinaweza kukusaidia kujipima kwamba unaenenda katika mwili. Zinaitwa negative forces. Negative forces kwa mfano hate. Hate ni chuki, Chuki. Unamchukia tu mtu bila sababu. Yaani mtu kakukosea tu kidogo lakini unamchukia. Yaani chuki, hate. Unatamani tu yani Banzi asifanikiwe. Yaani huna sababu. Hiyo ni spiritual force. Ni mtu ambaye anaenenda sana, anaenenda sana. Hofu ni moja kati ya negative forces za mtu ambaye amezaliwa mara ya pili au hajazaliwa mara ya pili, roho yake haijaendelezwa, mtu anakuwa driven by the spirit of fear. Ukiona unaongozwa sana na roho ya hofu, wewe ujue unaenenda katika mwili. Unaogopa tu mambo, unaogopa maisha, unaogopa kuanza biashara, unaogopa kufanya nini. Yaani kila kitu unakuwa mtu mwenye hofu, unakaa, yani una hofu tu maisha, yani unaamka asubuhi huna raha, huna amani, hofu imekujaa. Hizo ni dalili kwamba unaenenda katika mwili. Lakini la tatu, kutokuamini, Kutokuamini, unbelief. Hauwezi kuliamini neno la Mungu. Uwezo wako wa kuliamini neno la Mungu na produce doubt kwenye neno la Mungu. Una produce doubt kwenye neno la Mungu, kulihofu neno, huwezi kulichukia na mambo hayo. Lakini kuna mambo mengine kama tulivyosema wiki iliyopita, kutokusamehe, Kutokusamehe, mambo kama uchungu, mambo kama kukwazika mara kwa mara, Yaani wewe jambo dogo umekaa tu hapa kanisani, umeona mimi nimekupiga jicho, basi ndani yako umeshatafsiri, angalia na yani kashani dharau, ameniona mimi sijapendeza, lile jicho lake lile sio la kawaida, umekwazika. Kuomba uwezi. Jumapili mbili hapa tukuoni, kisa tu jicho la Rafael Banzi lilitafsiri kwamba watu wanadharau kanisa hili. Mimi sijaamini kama wapendwa wanaweza kuwa na jicho la namna ile. Yaani unakwazika mambo madogo madogo. Mpendwa unakazika na vitu vidogo vidogo sana. Yaani mtu anaongea tu neno la kawaida. Yaani wewe badala ya kuchukulia bwana sisi wote ni binadamu, au sio? Sawa, mchungaji Peter amenikwaza, amenichokea, lakini si anaisha jamani. Unatoka hapa unaanza kuangalia ule utu wake wa ndani zaidi, jinsi alivyookoka. Yaani yale ndio yanatengeneza fikra zako. Kuliko ni kwenda kwenye dhaifu lake hilo moja alilokuwa, basi unaenda nalo we mpaka huduma unaacha, kutoa sadaka unaacha, ulikuwa unahudhuria kwa mama huji tena, umesusa kisa mama mwenyekiti sijui alikwambia neno Jamani, hapa watu wote ni binadamu, au sio? Hapa watu wote tuko kwenye mchakato wa ukuaji kiroho. Hapa watu wote tuna madhaifu. Mimi nakueleza ukweli. Mimi hapa mimi naweza nikakupiga neno moja usiamini kama huyu ni mchungaji Masatu. Mimi ni binadamu tu. Lakini wewe uko hapa for a purpose, au sio jamani? Wewe uko hapa kwa ajili ya kusudi maalum la kutengenezwa, mchakato wa kukuaji kiroho. Hilo ndio liwe kusudi. Madhaifu yetu mengine yote unayachukua, unaumia kidogo, unajikunguta, au sio bwana? Unanisamehe, tunaendelea mbele. Labda niwe nimezidisha sana nini, kuna utaratibu wa uongozi utakuja kwenye shtaki, lakini kama tu ni mambo tu ya udhaifu udhaifu, unajipiga, unakunguta mbele, unasonga mbele. Wewe lengo lako ni kuhakikisha kwamba Unapokea, unajifunza neno la Mungu, mchakato wako wa kuwaza, kufikiri unabadilishwa. Biblia inasema makwazo si usilale bila kukwazika. Yaani una mambo mengi. Kwa hiyo vitu kama hivi vikitokea navyo ni dalili ya kwamba wewe unaenenda katika mwili. Unaenenda katika mwili. Haleluya. Unaenenda katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo mengine ambayo nafikiri tutakuja kuyadiscuss kwenye vipindi vijavyo. Lakini nataka wiki ijayo ni stick kwenye practice ambazo zinamfanya mtu akue kiroho. Ni muhimu. Mimi nakueleza ule ukweli. Sisi katika success, kwenye mafanikio huwa tunaamini kabisa kuna hatua ambazo mtu asipozichukua hakuna namna anaweza kafikia mafanikio. Umeona? Na katika mchakato wa ukuaji, wiki ijayo tutazijadili zile hatua. Tuone sisi kama kweli tumeamua kama kanisa tunataka tuone ukuaji wa kiroho mwaka huu. Tuhakikishe ile aliyofundisha mchungaji, ile discipline, ile nidhamu tunaielekeza kwenye mambo ambayo hayo tutayazungumza. Tunajidhabihu kuhakikisha kwamba huo tunajidhabihu kwenye hayo mambo ambayo tutayajadili wiki iliyopita, wiki ijayo, ili mchakato wa ukuaji uweze kutokea kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemaliza. Labda kabla tujamaliza kuna mwenye swali, hoja, labda comments kidogo, 5 minutes, dakika 5. Ehe, karibu David.
Amen. Mimi nitaka tu kufahamu uhusiano wa nafsi, mwili na roho. Uhusiano wa nafsi.
Anataka kujua ufahamu. Hilo ni somo lingine, nafsi, mwili na roho. Ushafundisha? Hilo ni somo lingine, lakini hizo ni sehemu tatu kubwa za mwanadamu. Mwanadamu ni roho, lakini anayo nafsi, anaishi katika mwili. Sasa ni mchakato wake hapo, nafikiri hilo labda mmoja wapo kati ya walimu ambao mtafundisha kwenye kukua kwenye mwaka huu, mtengeneze hilo somo la mwili, nafsi na roho na jinsi zinavyoweza kuhusiana. Walimu wanaweza kutengeneza hilo somo likawepo. Swali lingine? Hakuna swali eh? Basi Mungu awabariki sana. Nirudi kwenye nafasi yangu ya mchungaji wa zamu. Simama nikutakie ni kwanza kabla sijakutakia baraka za Bwana, wale wanaohitaji